Katika vita ile ya tembo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimepata mazingatio sana kwamba watu wa Abraha wakati wanapanga mipango yao kule Sanaa hawakujua kabisa kwamba yupo Allah anawaona. Walijua wao watamaliza, wakapanga mipango wakakamilisha kabisa, wakasema wanakwenda kuivunja Al-Kaaba, lakini kumbe Allah anawaona. Sasa mimi najaribu kuangalia pale kwamba kwa muda mfupi Allah akatengeneza jeshi, muda mfupi sana akatengeneza ndege, wa arsala alaihim tayran ababil, anasema tukawatumia makundi ya ndege, tarimihim bihijaratin min sijil. Ndege wale walikuwa na mawe ya udongo wa motoni. Sasa unaona Allah anavyoweza kufanya kupigana vita ya karibu zaidi bila kukusanya bunduki, sijui tuandae silaha, tuandae magari, tuandae mafuta, sijui twende. Yaani muda huo huo jeshi linakuja na Sheikh amesema linakuja, kila ndege alikuwa na jiwe na lina jina la yule aliyoko juu ya tembo. Takbir.
Allah.
Ndege anapiga utosini, anashuka, ile jiwe lile linashuka mpaka sehemu ya haja kubwa linapiga na tembo. Takbir. Lakini angalia kwa sababu gani? Nabii Ibrahim ile Maka alishaiombea amani. Pale pale kwenye Al-Kaaba alishaiombea amani. Sasa watu bila kujua Allah yupo na kisha kubali dua Ibrahim, wanafanya mipango yao, na hiyo mpaka leo ipo. Mpaka leo ipo. Lakini mimi ambacho na kimenipa mazingatio kwamba Allah muda mfupi ndege makundi makundi. Huyu kila ndege ana jiwe, tena jiwe lenyewe limetoka katika udongo wa motoni. Alafu Allah anaangamiza ta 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 ta, wanakwisha wote. Takbir. Kwa hiyo lazima tujifunze. Lakini maneno haya kwa faida ya wanadarasa. Haya maneno pia unaweza ukayatumia kwa mtu ambaye anakufanyia dhuluma. Suratul Fil ni sura hatari kweli kweli. Ukatumia maneno yale kwa mtu anakudhulumu. Watu wanadhulumiwa bwana, si ndio? Mtu anachukua hela zako makusudi, anakuambia sikulipi, mwingine anakuchukulia mke wako makusudi, anasema utanifanya nini? Si ndio? Usihangaike naye, yuko Allah anamuona. Sawa? Wewe soma hizo, ukasoma Suratul Fil mara 75 kwa nia, kwa ikhlas, Allah akufanyie, utashangaa. Ni dua ambayo ni sura ambayo Allah anajibu kwa haraka kabisa. Kwa hiyo haya maneno haya tunaweza tukayatumia pia kwenye shida zetu mbalimbali za kidunia. Lakini kikubwa kwanza wewe tafakari kwamba Allah muda mfupi tu jeshi limepatikana. Lakini leo mnaogopa eti kuna nuclear, eti kuna atomic, kuna nini? Watu wanawapigia magoti wazungu hawana lolote. Yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye sisi Waislamu tungekuwa tuko sawa sawa. Hata hii Uislamu sasa tunapigana vita vita vita, kila mtu anajua. Lakini tukikaa pamoja sisi hatuwezi kusumbuliwa na wazungu hao, watu wachache kabisa. Maneno haya haya Allah yanamaliza kila kitu. Kwa hiyo Waislamu, mimi wanadarasa wenzangu, nimepata ibra sana kwenye vita hiyo, pamoja na kwamba yako mengi kwenye mkadima wa Sheikh juu ya kusulubishwa Bwana Yesu. Allah amekataa ndani ya Qur'an. Sawa? Wa qawlihim inna qatalna al-masih Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Ni aya ambayo kaisema aya 157 sura An-Nisa. Wa qawlihim inna qatalna al-masih Isa ibn Maryam rasulullah, na kusema kwao kwamba amemuua Isa mtoto wa Maryam mtume wa Mungu. Wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini walishabihishiwa. Wa innal ladhina ikhtalafu fi, au walifananishiwa mtu mwingine. Wa innal ladhina ikhtalafu fi, na wale wote walioitilafiana kunako jambo hilo, la fi shakki minhu, wako katika mashaka. Ma lahum bihi min ilmi illa tibaa dhann, hawana elimu ya jambo hilo isipokuwa wanafuata dhana, wanadhania. Wama qataluhu yaqina, Allah anamalizia aya, hawakumu kwa yaqini, kwa uhakika hawakumuua, bali rafa Allahu alayhi, Bali Allah alimuinua kwake. Wa kana Allaha azizan hakim, na Mungu ndio mshindi, ndio mwenye hekima. Kwa hiyo Allah anathibitisha Yesu hakuuawa msalabani. Allah anasema walifananishiwa mtu mwingine. Sawa? Allah anasema rafa Allahu alayhi, Mungu alimuinua kwake. Wa kana Allah aziza. Anamalizia hiyo, na hakika Mwenyezi Mungu ndio mshindi. Yeye mwenyewe anasema Al-Hakim, Al-Aziz, yeye ndio mshindi, yeye ndio mwenye hekima. Kwa hiyo Allah vita yake iko hivyo, na anamnusuru Nabii Isa. Wameshamtengenezea vitimbi vya kumuua, lakini sekunde tu kama kupepesa jicho Allah amemtoa na kawafananishia mtu mwingine, wakapiga msalaba, wakapiga misumari, kumbe wanayempiga sio Bwana Isa, sio Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo vita ya Allah Waislamu au hatuiwezi, hata mweja hamwezi kuiweza vita ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah, wewe Muislamu lazima ukubali hivyo. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale wote wanasema Mungu ni nafsi tatu. Pia Sheikh amesema hiyo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wanaosema hivyo kwamba Mungu ako watatu, tena wanakufuru zaidi, wanasema akikosekana mmoja au wawili hawezi kufanya kazi. Inna lillahi, huo ndio ushirikina. Ukisikia ushirikina mkubwa ni huo. Kwa tunamwomba Allah tuongoze, hasa nyinyi ambao mmesilimu hivi karibuni, wengine mmeingia kwenye dini kwa kuolewa, na unaona umo tu unaegesha, siku akikuacha urudi kwenye dini yako, ittaqillah, utakwenda motoni na hizo dini zenu. Allah tuongoze. Semeni amin. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh,
Kiyama. Kabla ya kiyama atakuja Masihi Dajjal, lakini yule Masihi Dajjal atakuja kuuliwa na Nabii Isa alayhi salam. Sasa Nabii Isa atakuja kama nabii au atakuja kama mtu wa kawaida? Hilo ndio swali langu.
asante.
Wale watakaomkubali watakuwa ni watu wa shetani na atawaacha hai. Wale watakaomkataa ndio watu wa Mungu, wale atawaua. Kwa hiyo itafika mahala dunia itabakia na watu wa shetani, wale ambapo watakaobakia watakaomkubali Masihi Dajjal, lakini wale watu wa Mungu wote atawaua. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo Nabii Isa Bwana Yesu atakapokuja, lakini hawezi haji kama nabii. Sasa anakuja kuleta kuwaita wale watu kwenye dini au kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Hapana, yeye atakuja akamilishe kufa kwake. Haji kama nabii kwamba ataanza sasa awe na maswahaba aanze kutangaza dini. Hapana, ameshasema Allah kwamba Muhammad ndiyo mtume wa mwisho. Kwa hiyo hakuna kazi ya unabii itakayofanyika tena baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii sasa atakuja kukamilisha tukio lake la kufa, kwa sababu hajafa bado, hajafa. Kwa hiyo hatakuja kama nabii kama ambavyo imamu alivyoeleza. Kwa hiyo swali lako hilo tuna lijibu hivyo. Nikikazia pale pale imamu aliposema kwamba bali walifananishiwa kama Nabii Isa. Ndugu zangu, Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Sawa sawa? Alikuwa wanafunzi 12 au mitume 12. Ili baada ya tukio lile kuna mwanafunzi mmoja hakuonekana. Mwanafunzi mmoja Yuda Iskariot. Yuda Iskariot hakuonekana kwenye baada ya tukio lile Yuda hakuonekana. Na ndiye Yuda aliyemsaliti Bwana Yesu, aliyepokea vipande vya fedha ili kuweza kumtambulisha kwamba ndio huyu. Baada ya kupokea vipande vile vya fedha kumsaliti Bwana Yesu na kumkabidhi kwa wale watu, hapo ndipo sura ya Bwana Yesu ilipoondoka kwake ikaenda kwa Yuda Iskariot. Wakabakia 11. Kwa Biblia wanasema mara Yuda alijinyonga, mara Yuda alianguka chini, matumbo yakapasuka. Hawatuambii Yuda alikwenda wapi. Kwa hiyo na sisi ni Waislamu pia Biblia tunaisoma sana, tunafanya utafiti tafiti sana. Yaani Muislamu Biblia uwe nayo, sio najisi. Alimradi tu upate watu wa kukuelewesha, kukufundisha kitabu kile. Sababu huwezi kujenga hoja wakati Kitabu huna, lazima uwe nacho ukisome ndio ujenge hoja. Kwa hiyo Qur'ani inaposema bali shubihal, isipokuwa walifananishiwa na mtu mwingine. Je, alikuwa nani? Katika wanafunzi 12 Yuda hakuonekana baada ya tukio lile. Yuda alikwenda wapi? Wanatuambia mara Yuda mara alijinyonga, mara alianguka chini, matumbo yakapasuka. Kwa hiyo ni mambo ambayo yasieleweka. Kwa hiyo nitaka tu nitilie nguvu hapa kwamba habari ya Pasaka hakuna. Pasaka ilikuwa ni maandalio ya mavuno ya wana wa Israeli ambao walikuwa wanaandaa mavuno, chakula cha mavuno, sikukuu ya mavuno ambayo iliitwa Pasaka. Ndio maana yeye mwenyewe Bwana Yesu alikula Pasaka. Salamu alaykum wa barakatuh.
Naam, baada.